Mkopo wetu kunakuwa na chaji tatu, chaji kubwa tatu. Kuna 6%, ile ni tozo kwa ajili ya kulinda thamani ya pesa, value retention fee, ambayo huchajiwa kwenye principal loan, ule mkopo halisi, mpaka deni litakapoisha, ni 6% per annum. Na ile chaji ni kama nilivyosema ni endelevu, yani inachajiwa kadri mkopo wako unavyopungua. Kwa mfano, ukiwa unadaiwa labda milioni 10 na ukakaa labda mwaka mzima hujalipa hata shilingi moja, ile milioni 10 inachajiwa 6% kwa maana ya tozo kwa ajili ya kulinda thamani ya pesa. Ile 6% inachajiwa ukilipa, yani kwa mfano ukilipa sasa milioni 10 ukalipa, tuseme ikabaki milioni 5, kinachobaki milioni 5 na chenyewe kitaendelea kuchajiwa 6%. Kwa hiyo deni linachajiwa 6% kwa mwaka mpaka deni lote litakapoisha. Na chaji nyingine ni ile ya ukichelewa kulipa. Sasa hivi sheria yetu inasema mtu akimaliza chuo ana grace period ya miaka 2. Sasa akichelewa kulipa ndani ya miaka 2 anapata adhabu ambayo ni penalty. Ile ni 10%. Kwa hiyo kama ulichelewa kulipa, hukulipa katika muda ambao ulioachiwa grace period ya miaka 2, ukalipa baada ya grace period, maana yake utakuwa unawajibika kulipa penalty ambayo ni 10%. Chaji nyingine ni ile ya loan administration fee, ni 1%. Ile inachajiwa 1% ya principal loan, ya mkopo wote, na inachajiwa mara moja. Penalty pamoja na loan administration fee zote zinachajiwa mara moja. Hizo ni chaji tatu. Lakini jingine ni hii 15% ambayo tunaikata. Mwajiri anapaswa kukata 15% ya mshahara ghafi. Na hili ni jambo la msingi kweli kweli, kwa sababu ukiwa unarejesha na hukati 15%, wengine wanachukua tu average, wanasema basi tutakata 100,000 kila mtu. Hapana, unatakiwa ukate 15% ya mshahara, na ukiwacha kukata maana yake itakuwa unakwenda kinyume na yale matarajio yetu. Kwa sababu sheria inaelekeza kwamba mwajiri ukishaletewa jina ukate 15% ya ule mshahara bila kukosa. Na wengine sasa wakati mwingine wanakata 15% alafu wanasema hii 15% eti mtu ana basic ya 150,000, alafu anamkata 15% 150,000, analeta makato labda 15,000. Hapana. Sheria ile imesema wazi kabisa, ikiwa mtu basi mshahara wake akikata ile 15% ya mshahara ghafi haifiki ile kima cha chini ikiwa ni shilingi 100,000. Kama amekata na zile pesa hazifiki 100,000, basi anawajibika kumdeduct yule muhusika shilingi 100,000. Kwa hiyo kima cha chini ambacho tunategemea tutakuwa tunapokea kutoka kwa waajiri kitakuwa ni shilingi 100,000. Nipende pia kusema kwamba kampeni yetu sisi ni endelevu, inaendelea na tutaendelea kuwatembelea waajiri kwa lengo la kukutana nao, kujadiliana, kuwasikiliza hoja zao, kuwasikiliza kama wana matatizo yoyote ambayo wana face wakati tunafanya operation zetu. Kwa hiyo tutakuja kuwatembelea, watupokee vizuri. Tunakuja kwa ajili ya kuelimishana, kuelimisha waajiri na wengine kwa umma. Kwa hiyo tukija watu wasifikiri kwamba tunakuja kwa sababu ya kufanya kitu cha hapana. Tunakuja kuwatembelea, kuelimishana na kuhakikisha kwamba tuna improve katika masuala mazima ya kukusanya na kurejesha. Hizi pesa ambazo tunazikusanya kwa kweli ndio zinatusaidia kuwafikisha kuweza kuwasomesha wanafunzi wengine. Tumefanya vizuri kwa msaada wenu, tumefanya vizuri kusema ule ukweli. Tuna average ya bilioni 13 kwa mwezi sasa tuna collect, ambapo tulikuwa chini kabisa kwenye bilioni 2 mwanzoni mwa mwaka 2016, sasa ni bilioni 13 kwa mwezi. Lakini lengo letu pia ikifika mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka huu Juni, tuweze kufikia bilioni 17. Kwa hiyo nguvu zenu, ushirikiano wenu ni wa muhimu sana. Tunaomba mtuunge mkono na tunafurahi mnapotusikiliza, mnapotuunga mkono. Tunakubali ushirikiano wenu na mtusaidie pia nyewe kuwa mabalozi kuwafikizia waajiri na watu wengine kwamba walipe mikopo kwa hiari.